Basi katika mfululizo wa masomo kwa ajili ya maombi, na mimi leo nitakuletea somo linalohusiana na maombi. Lakini somo hili linahusiana na mtu mmoja anayesimama kuomba. Somo hili linaitwa nguvu ya muombezi. Nguvu ya muombezi. Nguvu ya muombezi. Muombezi ni mtu anayeomba kwa ajili ya wengine. Muombezi ni mtu anayeomba kwa ajili ya mambo mbalimbali. Muombezi si mbinafsi, bali anajali wengine kwanza, alafu yeye baadaye. Mwombezi ni mtu anayeombea wengine. Na nataka nikwambie, mtu wa namna hii anakuwa na nguvu za Mungu nyingi sana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno tutakalosimamia ni Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao hapa Beroya. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atasimama na kulitengeneza boma la Beroya, mahali ambapo halijakaa vizuri, mahali ambapo limeanguka, mahali ambapo limemwacha Mungu, mahali ambapo bado Mungu hajaona kama watu wanaomba. Anasema nami nikatafuta miongoni mwao, sikuona. Anasema atakayelitengeneza boma. Boma ni nini? Boma ni mahali pale ulipo au mahali ambapo panakuhusu wewe kuombea. Inaweza kuwa kanisa, inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa eneo mbalimbali, nchi, inaweza kuwa jamii yako, inaweza kuwa ukoo wako. Tunaita boma kwa lugha moja, kwa maana kwamba mahali pale ambapo pana uhitaji wa kuombewa tunaita boma. Linaweza kuwa nyumba, linaweza kuwa kanisa, inaweza kuwa nchi, inaweza kuwa kwa namna yoyote ile. Lakini Mungu anazungumza kwa habari ya atakayelitengeneza boma. Je, ndugu yangu, ni nani atalitengeneza boma la Beroya kama sio mimi na wewe? Ni nani atakayesimama mahali palipobomoka kuitengeneza Beroya? Ashukuriwe Mungu, asubuhi ya leo nimekutana na somo hilo la maombi. Ashukuriwe Mungu, watumishi wa Mungu nao wameongoza maombi vizuri. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli, Beroya kuomba bado. Maombi Beroya bado. Na kwa sababu hiyo tunataka kila mtu mmoja awe muombezi kwa ajili ya kanisa, awe muombezi kwa ajili ya mwana Beroya, awe muombezi kwa ajili ya wachungaji wa Beroya. Ndugu zangu, ni lazima kuwe na watu wanaosimama kuombea wachungaji hao, kuombea aposto, kuombea mama aposto. Jamani, kuongoza kanisa sio kitu cha mchezo. Lazima uwe na watu wanaokushikilia. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe waombaji.
Tuwe waombezi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaposema kwamba nisije nikaiharibu, kama Mungu akichungulia mahali hapa, hakuna mtu aliyesimama mahali palipobomoka, ina maana Mungu hataharibu mahali hapo kama alivyosema hapo. Anasema kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa Mungu anapokuwa hakuona mtu aliyesimama mahali palipobomoka, aliyesimama kwenye zamu, aliyesimama kuliangalia boma, basi mahali hapo panaweza pakaharibika wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Mungu alijaribu kuzungumza na Ibrahim kwa habari ya maangamizi anayotaka kwenda kuyafanya. Lakini Ibrahim alijaribu kumwambia, Baba, wakiwepo watu 50, wakiwepo watu 20, wakiwepo watu 10, asingeharibu. Lakini mahali pale hakuna mtu aliyekuwa amesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya eneo hilo. Kama wakiwepo wana maombi, Mungu atasema nao. Mungu atasema nao kwamba nataka muombee kitu fulani, nataka muombee kanisa. Lakini kama hakuna, basi tutakwenda kichwa kichwa kiasi ambacho uharibifu utatuangamiza. Mwombezi ni mtu anayesimama mahali penye tatizo na kumtafuta Mungu kwa habari ya hilo tatizo mpaka aone kimeeleweka. Yaani ni king'ang'anizi. Mwombezi hawezi kukubali aombe kitu kisifanikiwe, lazima asikie Mungu anasema na yeye kwa habari ya lile neno analoliombea. Mwombezi ni mtu anayeomba kwa ajili ya wengine bila kujali matatizo yake, bila kujali mashambulizi yake, bila kujali mapito anayoyapitia yeye. Lakini anapokamata maombi huweka pembeni shida zake na anang'ang'ana na kile ambacho amekikusudia bila kujali mtu anajua au hajui. Uombaji wetu wa sasa ni wa kinafiki. Unataka mtu akuone kama unaomba, unataka mtu ajue kama unamuombea. Huo ni unafiki, na kwa wanadamu umepata, lakini kwa Bwana huwezi kupata. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni mtu anayelibeba tatizo la mwingine kama la kwake. Ni mtu anayelibeba tatizo, yamkini kaliona yeye kwenye ulimwengu wa roho, au umemwambia, atalibeba kama la kwake na kuondoka nalo mpaka atoboze. Sasa hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Lazima tuwe waombezi, tuwe tunaombea wengine. Ulimwengu wa sasa umejaa ubinafsi. Mtu anajiombea mwenyewe na Mungu amesema mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Tuna ubinafsi. Matokeo yake sasa tunashindwa kupata, tunaanza kuhangaika sasa, kwenda kutafuta vya haraka haraka, kwenda kutafuta vile ambavyo unafikiri kwamba hapa nitapata haraka, hapa nitapata haraka. Nataka nikwambie hivi, kama ndani yako hujaamua kuwa mtu wa kuombea wengine, hakuna kitakachofanyika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nani anatakiwa kuwa muombezi? Nani anatakiwa kuwa muombezi? Kila mtu mwenye mwili anatakiwa kuwa mwombezi. Kila mtu mwenye mwili anatakiwa kuwa mwombezi, au mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa mwombezi, kwa sababu ndugu zangu, maombi tunayahitaji. Kila mtu anahitaji kuombewa hapa alipo.
Na kama kila mtu anahitaji kuombewa, basi sisi kwa sisi tukiwa waombezi, basi Mungu atatenda kwa kila mmoja mmoja. Mimi nahitaji maombi, niombewe. Wewe unahitaji maombi, basi wewe niombee mimi, mimi nikuombee wewe, bila kujali matatizo yetu. Na hapo utakwenda kuomba kwa ajili yangu, nitakwenda kuomba kwa ajili yako, na Mungu atatenda kwako na kwangu, kwa sababu ni Mungu anayeangalia moyo usio na ubinafsi. Rabashekerebosta. Usiwe mbinafsi katika maombi. Siku ukisimama ukisikia kumwombea mchungaji Deo, acha mengine yote. Usifikiri Mungu atakunyima kwa kuacha kujiombea wewe umwombee mchungaji Deo. Actually Mungu ndivyo anavyotaka. Na pale unaposimama kumwombea mchungaji Deo, kumwombea mchungaji Gaspar, kumwombea baba Aposto, badala ya watoto wako ambao wanakusumbua, Mungu atatenda na kwa watoto wako, atatenda na kwa familia yako, atatenda na kujenga boma lako, kwa sababu ulisimama kwenye nafasi yako kwa ajili ya wengine, ukajitoa kwa ajili ya wengine, na yeye atasimama kwa ajili ya familia yako, atasimama kwa ajili ya boma lako, atasimama kwa ajili ya ndugu zako, atasimama kwa ajili ya watoto wako ambao wanateketea. Rabashikerebo. Hautapoteza ndugu yangu, hautapoteza. Sana sana naona faida kubwa kuliko kusimama kwanza kulia kwa ajili ya matatizo yako, alafu haufanikiwi kila siku inakoitwa leo, haufanikiwi. Acha maombi ya ubinafsi, anza kuombea wengine sasa. Kwa sasa hivi kanisa letu lina uhitaji wa maombi jamani. Kanisa letu linahitaji kuombewa. Wako wapi wanaoomba? Wako wapi waombezi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ni mwombezi. Kila mmoja anapaswa kuomba kwa ajili ya kanisa. Kila mmoja anapaswa kuomba kwa ajili ya familia yake. Familia yako inahitaji kuombewa. Familia yako, watoto wako, wako ndugu zako. Jamani, hata sisi neema tuliyoipata ya kuokoka, kuna mtu alisugua goti jamani. Usifikiri imekuja kikawaida tu. Kuna mtu aliomba kwa ajili yako. Wewe unamwombea nani sasa hivi aokoke? Nani ambaye moyo wako unaugua kumuona anaangamia huko mtaani? Nani ambaye unaona kwamba katika familia yenu bado hajapata neema ya wokovu? Simama uombe kwa ajili yake. Ndugu zangu, tunahitaji kuombeana ili kutiana moyo. Kuna siku unaweza ukamuona mtu mmoja ameinama. Unajua katika roho ukimwangalia tu mtu unajua huyu mtu leo hayuko sawa. Jitoe, omba, hata kama hujui tatizo lake, lakini Mungu aliye sirini, yeye ajuae matatizo ya watu wote, yeye ndio atakayejifunua kwake, wala huhitaji kumjulisha, wala huhitaji yeye aseme shida yake, bali we jitoe, muombee. Muombee, Mungu atatenda kwake. Lakini Mungu hatakuacha wewe kama ulivyo, atafanya kitu kipya kwako. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanatamani kuwa waombezi? Wangapi wanatamani kuwa waombezi? Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Jamani, kuna mambo mengi ya kuombea. Ukiachia mbali kanisa, ukija kwenye nchi, mimi nataka nikwambie hivi, ukija kwenye nchi unaweza kuomba toka saa 1 ya jioni mpaka alfajiri hujamaliza mambo ya nchi yanayohitaji kuomba. Kwa sababu kama kweli we ni muombezi, Mungu anakupa vitu vya kuombea wala hutakaukiwa, kwa sababu yeye anajua tatizo la Tanzania, yeye anajua tatizo la kabila lako, yeye anajua, hakuna alichofichwa, bali yeye anatambua kila kitu kilicho Hata kinachofanyika wakati wa giza, usiku wa manane kimefanyika kitu, yeye anajua na atawapa watakatifu wake wapate kuomba kwa ajili ya nchi. Na tumeona neno tulilosimamia limetaja nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu likitaja nchi, neno la Mungu likitaja nchi linamaanisha kuanzia ardhi, na ardhi ni wewe pia, kwa sababu uliumbwa kwa udongo. Kama Mungu ametaja kwa habari ya nchi, na wewe uko ndani ya hiyo nchi, kwa sababu nchi katika neno la Mungu, nchi inawakilisha ardhi na vilivyobebwa na ardhi, ukiwepo wewe ambaye umetoka katika udongo. Mungu anasema kwa habari ya ardhi. Anapozungumza ardhi, anasema na wewe, asije akakuharibu, maana hakuna mtu aliyesimama kukuombea wakati una tatizo. Hakuna mtu aliyesimama kuomba kwa ajili yako ili utoke katika tatizo. Mungu anasema akiwepo nabii kwenu, nitajifunua kwake. Je, Mungu amewahi kujifunua kwako na ukadharau, ukaacha, ukutaka kuomba kwa ajili ya kile kitu? Mbona ulipewa jina la fulani uombe, mbona uliacha? Unajua umesababisha maangamizi kwa yule mtu. Mbona ulipewa kitu fulani uombe ukaacha? Unajua kwamba kustawi kwa eneo fulani kunategemea maombi yako. Kumbe leo Mungu anatutaka tuwe waombezi wa kuomba bila kujali matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie tena Bwana kwa makofi. Ingawa wapo wenye karama za kuomba, wapo wenye karama za kuomba, lakini kila mmoja ni lazima aombe kama neno la Mungu lilivyosema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Na ukiwa muombaji huwezi kupungukiwa, kwa sababu yako mambo mengi ya kuombea. Huwezi kupungukiwa kwa sababu vitu vingi vipo vya kuombea katika maisha yetu ya sasa hivi. Kwa hivi lazima uombe. Wako waombaji ambao wamebeba karama ya uombaji, wapo, lakini Mungu anakutaka wewe uombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye umebeba karama ya uombaji, unatakiwa uwe zaidi ya hao wengine. Unatakiwa uwe zaidi, uende mbali zaidi. Na kama utaachilia nguvu ya uombezi itembee na wewe, nataka nikwambie utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuona mbele kitu gani utabadilishwa kwa namna gani ili Mungu akutumie zaidi. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kwa katika habari ya kulalamika kwangu. Mimi nitasimama, subiri, rudisha pale pale. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Namna gani unasimama katika zamu yako? Kwa mtu yeyote aliyeokoka lazima yuko katika zamu ya kuomba kwa habari ya ulinzi, zamu ya kuomba kwa habari ya mashambulizi, zamu ya kuomba kwa habari ya mavamizi. Unajua yuko shetani ambaye huwa anafanya mashambulizi ya ghafla.
Kwa watu waliokoka, anajua hawa nikiwaendea kimya kimya hivi sitawapata. Kwa hiyo kuna shambulizi lile la ghafla pap limekutana na wewe. Lakini kama umesimama katika zamu yako, shambulizi utaliona kabla halijakufikia. Shambulizi utaliona kabla halijaingia kanisani. Tayari wewe Mungu ameshakujulisha kwa sababu ulisimama katika zamu. Nani anasimama katika zamu? Mlinzi wa zamu aliyesimama na kuchukua silaha kuweza kuangalia lindo lake. Ni wewe, ni mlinzi katika ulimwengu wa roho. Wewe ndiye mwenye silaha za kiroho za kusimama na kuliangalia boma lako. Ni wewe Mungu atakaye kutumia katika kukuonyesha mambo ya rohoni yajayo, katika kukuonyesha mashambulizi yaliyopangwa kuzimu. Ni wewe ambaye utaanza kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa hapa? Kuna mtu anapokea upako wa maombi hapa? Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu atasema na wewe utakaposimama katika zamu yako. Mungu anasema na watu wanaosema naye. Hapa tunaona kwamba anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Sasa anayesimama katika zamu, anayekaa katika zamu ya ulinzi, niseme tu kwa habari ya ulinzi wa kimwili, hawezi kukaa mahali ambapo hamuoni adui. Anaenda kukaa mahali ambapo adui akija anamuona yeye. Haleluya. Adui akija anamuona kabla hajafanya chochote. Kama ni lindo, basi mwizi anapokuja yeye keshamuona kabla mwizi hajaanza kubomoa. Yaani si kusubiri mpaka mwizi kaingia ndani alafu wewe ndio unaanza kulinda. Hapana. Ulinzi ni ule ambao unasimama mahali ambapo unamuona mharibifu akiingia. Na kama ni mwanajeshi unasimama mahali ambapo jeshi la vita linapokuja unaliona liko wapi. Sasa hapa anazungumza, anasema nitajiweka juu ya mnara. Sasa nikwambie, katika ulimwengu wa roho kujiweka juu ya mnara ni nini? Kujiweka juu ya mnara ni kuingia kwenye maombi tiki tiki. Kujiweka juu ya mnara ni kuwa rohoni, ni kuwa mtakatifu. Ni pale unajiweka juu ya mnara. Unapokuwa mtakatifu, unapokuwa muombaji, basi wewe una uwezo wa kuona mambo kabla hayajakufikia. Uharibifu kabla haujamfikia anayekusudiwa kuharibiwa, wewe umeshauona. Na hapo huna sababu ya kumpigia, mwambie Gifti, nimeona kesho ajali kwako utapata. Hapo umetangaza ajali kwa yule mtu. Kwa sababu hiyo umeona ajali imempata mtu, hiyo ni taarifa umepewa ili wewe usimame uombe. Simama, anza kuomba kabla hujatangaza kumwambia mwingine. Mungu alikuamini wewe akajua utaweza. Omba kwa ajili ya yule mtu uliyeletewa. Inawezekana unaletewa mtu humjui, lakini omba, kuna siku Mungu atakuonyesha huyu ndio niliyekuambia umuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mimi nilikuwa naomba hivyo hivyo, lakini nikaletewa jina ambalo mtu huyo simjui, lakini nikaliombea kwa mzigo lile jina, nikaomba kwa mzigo kweli kweli. Lakini nikashangaa nilipomaliza, huyu fulani ni nani? Nikawa najaribu kutafuta kwenye akili yangu, huyu ni nani? Sikuweza kupata ufumbuzi. Lakini mara ya baada ya kupita siku mbili tatu nikatambua kumbe alikuwa ni mtoto mmoja ambaye siku hiyo alikuwa amekamatwa na mashambulizi ya ghafla. Lakini nikapewa mimi kusimama kuomba kwa ajili ya yule mtoto.
Kwa hivyo Mungu anavyokuletea kitu cha kuomba, usifanye mchezo mchezo, kwa sababu ni wakati huo huo, wakati mwingine, wakati huo mashambulizi yanafanyika. Pengine ni wakati au kesho yake mashambulizi yanafanyika. Inawezekana ndio yanapangwa, lakini wewe ukipangua hayatakuwa. Na hata kama yatakuwa, hayatampata kama ilivyokusudiwa. Kwa hivi tusimame kuombea wengine. Bwana asifiwe sana. Niendelee kuchambua hili neno. Anasema nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Hapa sasa uko kwenye mazungumzo wewe na Mungu. Mungu, umenionyesha ajali. Ajali inamuhusu fulani, aniambie na anatokaje huyu mtu. Unazungumza sasa na Mungu. Mungu nisaidie, Baba okoa, Baba ponya, Baba. Unaomba sasa, unaongea na Mungu. Sasa Mungu pale anaweza akakujibu akakwambia omba hivi, omba hivi, vunja hivi, huku kote usiombe mwanangu, omba hapa na kazi itakuwa imeisha. Bwana asifiwe sana. Mungu atasema na wewe majibizano wakati wa maombi. Inaweza kuwa sio wakati ule, lakini ukimaliza tu maombi, ukilala utaanza kuona maono ambayo Mungu anakuletea ufanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nakwambia hivi, sio usiseme kwamba eti hivyo ni viwango vingine, hapana. Kama utaamua kuanza kuomba, hivyo vitu ni vya kawaida sana kuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akasema nitaangalia nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa unamlalamikia Mungu kwa habari ya kanisa la Beroya. Mungu nipe njia, imekuwaje? Mungu nionyeshe, tufanyeje? Unasema na Mungu mpaka Mungu atakujibu malalamiko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za mwombezi. Twende haraka haraka, muda sio rafiki. Sifa za mwombezi. Awe mtu mwenye imani. Awe mtu mwenye imani. Yaani unapoomba bila imani ni sawasawa na hakuna kitu. Unapoomba imani yako inakwenda kumponya mtu unayemuombea bila yeye hata kujua kama kuna mtu ananiombea, lakini utashangaa yule mtu anaponywa. Uwe na imani kwamba unavyoomba yanafika, kwa sababu tabia moja ya maombi haina umbali. Yaani maombi hayana umbali, seme kwamba umbali fulani maombi hayawezi kufika. Hata akiwa Ulaya umeletewa hapa, umekusudiwa, wewe omba na maombi yatamfikia. Kwa imani Mungu atafanya. Kwa imani Mungu atamuinua yule mtu ambaye amemkusudia. Kwa hivi, kwa imani lazima uwe na imani uweze kuomba. Waebrania 10:38 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hivi wewe una haki mbele za Mungu kwa ajili ya kumwombea mwingine. Ishi kwa imani. Imani ndicho chombo chako cha kupelekea maombi kwa Mungu. Imani ndiyo itakayokuvusha katika kila ombi. Unajua, ukiwa ina imani timilifu, hata kabla, anasema hata kabla hamjaomba mimi nitajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndio inayofanya Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu huyu mwombezi awe na imani anapoomba, awe na imani kwamba alichoomba kitafanikiwa. Waebrania hiyo hiyo 11:6 anasema pasipo imani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo kama una imani, umeona, umeonyeshwa maono makubwa kwamba kuna tatizo kubwa litakwenda kutokea mahali fulani, lakini unaanza kuomba, hivi kweli mimi nikiomba kweli, hivi mimi nikiomba kweli Mungu atafanya? Hapana, ngoja nimpigie mchungaji. Sikiliza nikwambie, wewe jiamini, kwa sababu Mungu alikuamini ndio maana akakuonyesha wewe. Amina. Inawezekana we ukiomba kidogo tu kitu kinatiki kuliko ukimpigia mwingine, na mwingine unayempigia, je, atachukua uzito kama ulivyoonyeshwa wewe? Mungu alipokuonyesha alikukusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijidharau, wewe omba. Kama utahitaji msaada baadaye, lakini omba kwanza kwa wakati ule ili Mungu atende. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hebu tuangalie sifa nyingine ya huyu muombaji. Anatakiwa awe mnyenyekevu na msikivu. Mnyenyekevu na msikivu. Kwa sababu unyenyekevu Mungu anapenda tunyenyekee. Na akasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Amina. Ehe. Ukinyenyekea, ukiomba kwa unyenyekevu, basi Mungu atatenda. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Ukinyenyekea Mungu atatenda, kwa sababu unyenyekevu unamvuta karibu Mungu wako. Yaani kujishusha na kumuona kwamba Mungu anaweza kuliko wewe, kumuona kwamba Mungu ndiye anayeweza katika jaribu lile ambalo uko nalo, kumuona kwamba Mungu ndiye njia pekee ya suluhisho lako. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kuna namna Mungu anawaangalia wanyenyekevu kwa namna ya tofauti. Kwa imani jumlisha unyenyekevu, kuna vitu vinafanyika vikubwa sana. Nikaongeza na usikivu. Kwa nini nimeweka usikivu? Usikivu unakusaidia kwamba umesikia neno Mungu kasema na wewe umelitii. Kutii neno analokupa Mungu ni kitu kingine tofauti. Unyenyekevu unaendana na utii. Amina. Unapokuwa mnyenyekevu, basi tii kile kitu ambacho Mungu amekuamuru, kifanye kama anavyotaka. Kuna wengine wanapewa maagizo ya kwenda kufanya kitu fulani. Mtazame aliyetengeneza safina, kama asingetii vile viwango vya ile safina au vipimo vya ile safina, yamkini safina ingezama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa msikivu, akasikiliza kila kitu Mungu alichomwambia. Alikuwa hajawahi kutengeneza safina, lakini alitengeneza kwa sababu alisikia ile sauti ya Mungu iliyomwambia, akafata vile vipimo na akatengeneza. Sasa kama utafata namna anavyokuelekeza Mungu, hilo ni jambo lingine ambalo na inawezekana ukapigwa wewe. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anakuamini, anaachilia kitu kwako, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu wewe hutaki kukifanya, Mungu atakupiga. Na utakapopigwa utaanza tena, Mungu nisamee. Sikiliza, tii kabla Mungu hajaamua kukupiga. Tii na usikilize sauti, uitii, uifate. Bwana asifiwe sana. Kwa unyenyekevu, imani jumlisha unyenyekevu jumlisha usikivu au utii na kutenda sawasawa na neno ulilopewa. Lakini kikubwa zaidi, awe mtu wa toba ya mara kwa mara.
Awe mtu wa toba ya mara kwa mara. Na hii ninasema usiseme kwamba anayetakiwa kuwa hivyo ni mchungaji. Hapana, wewe mwana Beroya unatakiwa uwe hivyo. Uwe mtu wa toba ya mara kwa mara, lakini uwe mnyenyekevu, uwe mwenye imani, uwe msikivu na kutii. Toba ya mara kwa mara, kwa sababu Mungu anaondoa uso wake pale ambapo hauna toba. Ukiangalia katika Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mkono wa Mungu haukupunguka, lakini maovu yenu, akasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kuwasikia wala kuwaona. Kwa hivi kama haukuwa mtu wa toba, yamkini Mungu asitake kukusikiliza hata uombacho. Unaweza ukajitoa, lakini kama una toba ya kumrudia Mungu wako, Mungu anaweza akatae hata kugeuka, uso wake huwezi kuona. Lakini ukienda kule kwenye Mambo ya Nyakati, akasema Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 kama sikosei, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu walioitwa kwa jina langu, wakijinyenyekesha na kuomba, wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Amejinyenyekesha huyu mtu akaomba, lakini kama hujaacha njia zako mbaya, hapo kuna walakini. Na ndio maana akaweka akasema, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia. Ngoja tusome. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi, na kuiponya nchi, na kuiponya nchi. Nimesema nchi ni nini? Nchi inachanganya vitu vyote, kuanzia ardhi, vitu vilivyobebwa na ardhi pamoja na wewe ni udongo. Akasema na kuiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mtu wa toba ya mara kwa mara. Hakuna mahali ambapo Mungu akasema mi mtu akitubu mara nyingi nakataa. Mungu anapokea toba wakati wote. Ni Mungu ambaye anatamani kila wakati utubu, kwa sababu tunamkosea mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Awe mtakatifu. Awe mtakatifu. Pointi nyingine, awe mtakatifu. Utakatifu unabeba vitu vingi, na ndio maana nimeanza na hivi vingine. Kuwa mtakatifu ni mchakato, ndugu zanguni. Kuwa mtakatifu ni mchakato. Huyu mwenye mtakatifu amebeba imani, amebeba unyenyekevu, amebeba utii, amebeba toba, amebeba vyote. Akachanganya, akaitwa mwenye haki au mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tulikotoka tulikuwa tunaambiwa eti hakuna utakatifu, eti mpaka ufe. Lakini neno la Mungu linasemaje? Watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao, si ndio jamani? Ehe. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Hebu weka Zaburi 16:3, utasema mchungaji, mchungaji umetoa wapi neno hilo? Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani ndiyo walio bora, ndiyo walio bora, ndiyo walio bora. Wewe ni bora ukiwa mtakatifu, kama bado uko duniani, wewe ni bora, kwa sababu kuwa mtakatifu duniani ni vita, ndugu zangu. Kuwa mtakatifu duniani ni mashambulizi, ndugu zangu, kwa sababu Shetani anamtafuta mtakatifu, ndio anayecheza naye. Hamtafuti mwenye dhambi kwa sababu ameshakuwa wake. Anatafuta watakatifu. Akasema, he, nimemuona huyo mtumishi wako mtumishi wako Ayubu, si umemzingira, ndio maana anakuwa simuwezi kwa sababu umemzingira, unamlinda. Anamwambia shetani, anamwambia Mungu. Alimuona mtakatifu akaenda kushtaki, lakini hakuwa na la kushtaki. Hakuwa na la kushtaki kwa sababu Ayubu alikuwa mwaminifu na mnyenyekevu katika viwango vya juu. Aende akaseme kitu gani kwa Mungu? Akasema huyu ni kwa sababu unamzingira ndio maana yuko hivi. Hebu muache kidogo uone atakavyokuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alisimama. Mungu akamwambia nenda kafanye chochote kwa Ayubu, lakini acha tu roho yake. Nenda kafanye chochote. Inawezekana Mungu akamwambia shetani juu yako, nenda kafanye chochote, lakini wewe utaweza kutambua kama hauko kwenye maombi, kama hauko kwenye uombezi. Pale ndipo mahali Mungu anapokuambia sikiliza, shetani anajipanga kuja kwako kwa sababu nimemruhusu. Na wewe ukijua karuhusiwa na Mungu, utajipanga kwa ajili ya vita kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni pale ambapo umeliona tayari shambulio, adui ukishamuona unajipanga vizuri zaidi, na ndipo pale sasa adui atakaposhambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utakatifu, narudia tena, watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Unajua Mungu anaposema bora anamaanisha. Mungu anaposema bora, wewe ndio bora, kwa sababu mtakatifu aliyekufa tayari yuko kwake, lakini wewe bado uko kwenye mchakato wa kuifikia mbingu. Na ndio maana anasema we ni bora zaidi, kwa sababu umejitahidi kuvipiga vita vitu vyote vilivyo vizuri, ukasimama na Bwana na unatembea naye, unatembea na neno lake sawa sawa anavyosema. Kwa hiyo wewe ni bora, wewe ni bora, wewe ni bora. Haleluya, mshangilie Bwana. Hao ndio niliopendezwa nao. Hao ndio niliopendezwa nao. Hao ndio niliopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Mungu anafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Mungu anavutwa na wale watakatifu walioko duniani, wanamsababisha afanye kitu. Yaani unajua Mungu anatamani sasa, huyu nimfanyie nini? Yaani Mungu anajiuliza yeye sasa, nimfanyie nini huyu mtakatifu wangu, mwenye haki wangu, nimfanyie nini? Tafuta utakatifu ndugu yangu, tafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ziko sifa nyingi, lakini sasa hivi nataja sifa moja ya mwisho, nyingine tutaendelea Mungu akitupa wakati mwingine. Awe mtu mwenye upendo. Unajua upendo ndio utakao kufanya umuombee mwingine. Upendo utakao kufanya uombee wachungaji. Upendo ndio utakao kufanya uombee mtu usiyemjua. Yamkini umeletewa mtu yuko kitandani, yuko kufani, lakini Mungu kakuona we mtakatifu wake, kakuletea uombe kwa ajili ya yule mtu aliyoko kitandani. Lakini we unaona kitanda, Mungu kakupa ishara ya kitanda na mtu kalala kwenye kitanda wala hata umjui. Upendo, we mpende, anza kumwombea, muombee, na utashangaa Mungu anakuonyesha jinsi atakavyoinuka na kuendelea tena. Inawezekana yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, lakini nataka nikwambie atainuka tena kwa sababu ya maombi yako. Haijalishi hata usipomtambua, hata kama humjui, hata kama hutaonyeshwa kwamba ni fulani, lakini wewe omba, kwa sababu thawabu yako iko mbinguni.
Haleluya. Thawabu yako iko mbinguni kumwombea mtu usiyemjua, na yule mtu atainuka, japokuwa wewe utajua, lakini nataka nikwambie thawabu yako iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha, lakini natamani tujifunze tufanye nini. Mwombezi ni kama ngamia anayevumilia tabu zote za jangwani. Unajua ngamia kwa nini anatumika kutembea jangwani? Ngamia anatumika kutembea jangwani kwa sababu ana uwezo wa kuhifadhi chakula chake mwenyewe kwa muda mrefu na kutembea kwa muda mrefu juani kwenye mchanga bila kutetereka. Ngamia ana uvumilivu ulioko ndani. Sasa muombezi anatakiwa awe kama ngamia. Ngamia katengenezwa miguu yake namna ambayo kwenye mchanga yeye hazami. Kwenye mchanga miguu yake inakanyaga mchanga bila matatizo. Ngamia katengenezwa kiwango ambacho anaweza akajua kimbunga kinachokuja. Yaani amepewa kujua. Kwa hiyo ngamia akishaona mbele kuna kimbunga, utashangaa ngamia aondoki, anakaa chini, kwa sababu anajua ngamia akikaa chini kimbunga kijapo kuja hakitamkuta, hakitamchukua na kumuondoa. Kwa hiyo anakaa na anagoma kabisa, na waendesha ngamia wanajua ngamia akikaa ina maana mpaka atakapoamua kuinuka yeye, kwa sababu ana uwezo wa kujua kitu gani kiko mbele. Na ndivyo hivyo mwombezi anatakiwa ajue mbele yake kuna kitu gani, ajue, na hicho kitu anapokijua anaanza kukiombea kabla hakijafika. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kuona mbali, upeo unaona mbali. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu mwombezi ni kama tai. Tai inapofika wakati wa kimbunga, ndo wakati wa tai kufanya mazoezi ya kuruka. Tai akiona kimbunga kimeanza au pepo mkali umeanza, ndo anatoka akafanye mazoezi ya kuruka vizuri. Sasa ile kushindana na kile kimbunga, yeye ndio mazoezi yake, kwa sababu yeye huruka mpaka juu ili aweze kuangalia mawindo yake. Na ngamia jinsi anavyoamini tai anavyoruka juu, ndivyo jinsi anavyoona mzoga ulio mbali kwa namna yoyote ile, kwa sababu macho yake yametengenezwa kuona mbali zaidi. Sasa ili aone mzoga ulio mbali lazima aruke juu sana, alafu anaenda kushuka pale kwenye ule mzoga. Bwana asifiwe sana. Mwombezi anatakiwa apande juu ya kilele aweze kuona kitu gani kinatakiwa afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wetu umekwisha. Mungu akinipa kibali takuja kufafanua tufanye nini kwenye kipindi kinachokuja, Mungu kama atanipa kibali. Simama mahali ulipo wakati huu tunakwenda kuomba. Ndugu zangu, nimefundisha kwa muda, natamani mtu mmoja aelewe na ajifanye yeye kuwa mwombezi. Ajifanye yeye kuwa mwombezi. Korabashataraba. Ebu badilika kuanzia leo. Badilika, jiweke mwombezi wa familia. Yaani unajua maombi pia yanataka ufanye mazoezi. Fanya mazoezi ya kuomba. Alafu unafanya mazoezi, unajiwekea muda kwamba sasa leo nataka niombe kwa dakika 10. Unaweka simu yako, alafu unaanza kuomba. Ukimaliza kuomba unaenda kuangalia leo nimeomba kwa muda gani? Kesho unaongeza muda, alafu uone. Na kuna siku utajikuta unachukuliwa na wimbi la Roho Mtakatifu pasipo kujua hata umeenda masaa mangapi. Utakapokuja kuangalia utajikuta una masaa 3 4. Kuna watu wanaomba Wanakesha bila kutaka. Na nataka nikwambie, unaomba, unakesha mpaka asubuhi. Lakini cha kushangaza, mara nyingi mimi imenitokea, nimekamatwa na maombi, najikuta nimekwenda mpaka asubuhi. Alafu asubuhi naenda zangu kazini. Cha kushangaza nilichomshangaa Mungu, sikusinzia hata kidogo. Huyo ni Mungu. Ukikesha kwa maombi, nataka nikwambie hivi, unaenda kazini, unapiga kazi kama kawaida, yuko Mungu atusaidiaye. Yuko Mungu ambaye yeye ndiye aliyeumba usingizi. Kwani anashindwa kuondoa ndani yako? Si anauondoa kwa ajili yake, si ndio? Anauondoa, anauzimisha. Kwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Usiogope ukasema mbona ninapelekwa kuomba mpaka asubuhi. Omba, yuko Roho Mtakatifu atakayefanya kazi ndani yako, na utakwenda asubuhi, utafanya kazi zako, hakuna kitakachokusumbua. Hiyo imenitokea mimi, wala sio kitu cha kusimulia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama mahali pale ulipo.